Halima hajafa, amelala tu hivyo, na pia asijue mtu yoyote yule. Kipesile kwa tayari kashaona kama vile nimewini hapo kwa mzee tena, hana chochote.
Bwana, ni wakati mwingine tena mbele yako ni Halima ambaye amechukuliwa msukule na Kipesile. Leo niko naye tuzungumze naye, ni kipi kimemsibu mpaka Kipesile aweze kumchukua msukule Halima. Sikutegemea kukuta hivi, nitegemea kukuta kama staili yako ile.
Jamani. Hamna bwana, huwezi kunikuta vile tena. Wewe unataka tena vile vile.
Aha, si bado inaendelea ile.
Hata kama hapana. Hamna bwana. Yaani kilichonikuta pale mimi mpaka nimechukuliwa msukule na Kipesile ni umbea wangu na kielele changu. Yule kijakazi wake na Kipesile ambaye anaitwa Doris, mimi ni rafiki yangu kabisa, weka tuweke mimi na yule pale. Sasa siku aliniita akaniambia, shogangu, hebu nataka nikwambie. Mimi tena nikamwambia, shogangu jambo gani hilo? Nikaenda mpaka kwake pale nikawa namsikiza, ananiambia, shogangu, sisi tuna chama, iko chama chetu ni kikundi cha wachawi. Kwa kila mwanachama kila mwezi analipwa milioni 2. Kwa hiyo shogangu ingia, mimi tayari nimeshaingia na hapa mtaani kaja kijana mdogo tu ambaye ndo ameanzisha hicho chama. Kwa hiyo shogangu ukiingia wewe nakwambia maisha yako yatatajirika. Mimi kwanza nikasema, unasemaje? Hivi umeona wapi mchawi analipwa kwa kila mwezi milioni 2 wewe? Wewe mbona umepigwa wewe Doris wewe? Akaniambia Halima hamna, shogangu ingia. Akaanza pale kunipelemba pelemba. Nikamwambia mwenzangu siingi. Nikamnyodoa bibi yule, nikamtukana, nikamwambia una akili wewe? Mchawi mkubwa, hebu nipishe mimi usinishirikishe katika mambo yako jinga jinga, toka hapa. Nikamwambia sasa kwa taarifa yako mwenzako, mimi friji langu haligandishi. Nikitoka hapa naenda kuyatangaza mtaa mzima watajua. Akanambia Halima kweli? Nikamwambia yeye, nikaondoka. Sasa nilivyoondoka, hata tena nataka manyumbani nilifika. Sielewi kabisa kilichonikuta kitu gani mpaka leo nakuja kuwa msikule mimi mwenzako.
Wanakuambia kihelehele chako ndo kimekuponza.
Na umbea wangu ndio kilichoniponza mimi mpaka kuwa vile msikule.
Bana, pole sana.
Asante.
Mbona ndani ukiangalia kwa namna ambavyo siku ambayo ulikuwa unadondoka hivi, kakako alikuwa anakuambia nini pale ndo ukadondoka, yeye akiwa anakuangalia
Ile siku ambayo nimedondoka pale pale nyumbani.
pale nje pale ambapo ndo ulikuwa unakufa sasa pale?
Yani pale tu nilitoka nilipokuwa nimezidiwa sasa, kwa sababu damu zilikuwa zinatoka puani na mdomoni. Kufika tu pale na namuita kaka, kaka. Kaka alikuwa ananawa maji bombani. Kugeuka vile ndo ananiona. Nataka nimwambie kilichonitokea kitu gani, nataka nimwambie ndo pale, yani nikanyima kabisa na kauli. Kaka, kaka anaonyesha, ananiambia Halima nini? Nini nini Halima, ndo pale pale kauli kakata, nikazima mazima. Kilichoendelea ndo sikujua tena kimeendelea pale tena kitu gani baada ya pale.
Ndo Buda hapo anamwaga machozi, anachukua simu, anampigia mzee ambaye alikuwa shamba kijijini. Anaambia mzee, huku kumetokea balaa, Halima amefariki. Mzee anamwambia, anampa maagizo Buda, anamwambia huyo asizikwe na usimwambie mtu yoyote kuhusiana na hicho ambacho kimetokea, Halima hajafa.
Ndo hapo baba alipompigia, kaka Buda alivyopigiwa simu na alivyompigia simu baba. Baba ndo kaambia hivi Halima asizikwe kwa sababu Halima hajafa. Na hakikisha kwamba hilo tukio ambalo limefanyika hapo asijue mtu yoyote yule. Asijue jirani, asijue ndugu yote, baina yangu mimi na wewe tu basi. Yaani asijue mtu mwingine yoyote yule. Kama Halima kafa au nini. Inabidi tujue mimi na wewe tu basi. Ndio kilichofanyika pale.
Kana kwamba mzee alikuwa kashagundua kwamba huyu sio kifo cha kawaida.
Kwamba ule ni mchezo ule umechezeka. Kwa maana yenyewe michezo kumbe anaifahamu, ndio maana akaambia kwamba Halima hajafa, amelala tu hivyo, na pia asijue mtu yoyote yule.
Mzee anafunga safari, anakuja mjini na kukuta pale. Lakini sasa shida kwa kaka yako Buda, machozi, yuko over confidence, yani tayari kashapagawa na ile tukio ambalo ameliona pale, haamini kama kweli haujafa. Kuna maagizo mzee anampa, anashindwa kutekeleza. Unadhani kitu gani kilikuwa kinamfilisha ndugu yako?
Yaani mimi kiukweli kakaangu mwenyewe namshangaa, sijui ni nini yani kilicho ambacho kinamfalisha pale, mara anapewa kabisa maagizo vizuri, kama ule mkoba akachukua mkoba, anafika njiani mara anakutana na mwanamke, mara anaomba namba za simu, kwa sababu alishamwambia ukifika, yani ukitoka hapa ukienda kuchukua hicho kitu ambacho nimekuagiza usiongee na mtu yote mpaka unarudi. Lakini yeye hata sijui akili yake aliweka wapi, sijui kwa wana, yani simuelewi kabisa mimi mwenyewe, yani kama ndo ningekuwa mimi hapa ningefanya kama alivyokuwa anaambiwa na baba, lakini hata si kitu gani kinachomfelisha yeye sijui.
Mapepe wanawake, sio mwanamke alimchanganya pale.
Watoto wazuri.
Kakako hapa toto sana.
Yaani hicho ndio kinachomfelisha. Yaani ukiwa pale na hisi ugali na mtoto mzuri, ugali anauacha na anamchukua mtoto mzuri kwanza.
Anauacha kwanza. Ndio kilichofanya afeli.
Ndio hicho. Mpaka mimi leo napata tabu kama hivi natanga tanga, akhera sipo, duniani sipo, yeye natapatapa tu kama vile mfamaji jamani kweli.
Unahisi mzee atafanikisha?
Yaani kwanza mimi babangu namuamini sana. Namuamini mno, yaani namuamini kabisa. Yaani namuamini kama ile ilikuwa episode ya 12 sio 11 pale ambapo askari alikuja pale akasema, oh, nimepigiwa simu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba sijui humu ndani unaweka maiti inatoa harufu sijui hivi na hivi na hivi. Baba akamwambia, kweli mimi?
Watu wengi walikuwa wanaona kabisa kama siku ile pale mzee ndio shughuli imeisha kwa.
Maiti nani amekufa? Sijui binti yako Halima Ramadhani Korongo amefariki. Kwa hiyo ndo nimeambiwa nije hapa kuchunguza. Wale akawatuma wale nani wale vijana wake kwenda kuchunguza, hawajaona hata mwili wala nini. Ndo askari akamwambia sasa mwili haupo. Sasa mimi hapa nataka aje Halima au unataka mwili wake uje hapa. Baba kwanza akapause kidogo, akashtuka kwanza, Akamwambia nataka umlete Halima hapa au mwili wake. Baba kwanza akaita. Yaani pale ile nilivyokuja mpaka nikasema huyu mzee jamani amefanyaje fanyaje mpaka pale mimi nimekuja. Kwanza pale Kipesile kwa tayari kashaona kama vile nimewini hapo kwa mzee tena, hana chochote. Yaani
Mlete sasa, mlete sasa.
pale kashashindwa. Na nani naye na shani na kasema hapo safi. Sasa alikuwa anachungulia pale akasema hapa sasa hivi tumemweza mzee. Mara ile inakuja. Kila mtu ashangaa jamani.
Na hapo unakuja sio kama una nani za kimsukuma, uko safi kabisa.
Nipo safi kabisa, tabasamu pana, yani hivyo niko vizuri. Sema mpaka mwenyewe askari akasema mzee wangu samahani, mimi ndo mwenye makosa. Samahani sana. Da. Samahani sana. Baba akamwambia si unaona? Yaani kwanza babangu ninachompendea ni anajiamini. Anajiamini kabisa. Yaani kikweli pale yeye mwenyewe alikuwa na hofu najua. Halima kwanza ndio yuko vile pale kashalala chini. Haongei, asimami. Nafanyaje? Nitafanyaje mimi? Lakini pale alivyoita nikaja. Kwanza mwenyewe kwanza na ile tangu kidogo kwanza ulitulia yani nikasema Mungu kwanza asante. Ingawa tujamuona akishukuru, na alishukuru kimoyo moyo. Mungu asante jamani. Mungu asante umeniokoa mimi. Ndio hivyo ilivyokuwa. Hatari.
Unadhani kitu gani kimemkwamisha tena kwa mara nyingine? Mzee anampa maagizo, bwana, kuna kitambaa cheusi kwenye mkoba wangu, kakichukue kile kitambaa kwa sababu mdogo wako nimeona wamechukuliwa wanaenda kuchukua unga. Fika msituni, kaka yako anakuona, unamfuata. Mzee anampa maagizo, mfate umvute, anashindwa tena. Unayayuka. Anakwambia ameyayuka yeyu.
Yaani kiukweli pale mwenyewe sio kashinda kwa sababu yani hapa hapa ni kitendo cha kufanya hivi na kunivuta. Mtikayayuka yayu. Jamani kweli.
Kuna watu pale walikuwa wanatazama, ngombe kakangu mtia hata likofi. Yaani watu wamekasirika pale.
Yaani kwanza pale mimi ndio nilijua kabisa Mungu napona jamani, mimi napona. Kumbe ndio kwanza kuna kuja Doris. Wewe unafanya nini hapo? Usema Mungu wangu tena. Oh.
Ushapotea.
Yaani jamani.
Watu wamechukia pale. Wana jamaa anafeli kweli yule.
Yaani wewe acha, yani kazi ndogo, yani bado hivi tu kidogo tu, yani mimi jamani nipone. Kakaangu jamani hata sio ana nini kakaangu mimi mwenzenu.
Hivi Dori eti Dori, nani Halima, unadhani haya mambo katika maisha ya kawaida yapo?
Naweza nikasema yapo na ndio maana tunafanya kazi kama hivi.
Kwa hiyo yanatokea.
Yanatokea Yanatokea
Watu wanachukua misukule kwa design kama hiyo. Yaani mdomo.
sana mtu.
Yaani umeambiwa kitu wewe bwana.
Yaani nimejifunza kwanza mengi. Mdomo sio mzuri. Hata kama unaona hivi kitu Achana nacho kabisa, yani usishughulike nacho, kiache kama kilivyo, yani hivyo, achana nacho kabisa. Kwa sababu kuna watu wengine sawa na kufikisha ujumbe kwamba hivi nikuingize, kama umekataa mwambie bwana mimi sitaki. Si unaondoka zako, lakini sitaki, mche wewe, mjinga, si unajichongea mwenyewe. Naenda kutangaza, kwa umeenda kutangaza. Sasa subiri tukuonyeshe kazi. Ndio vile ilionikuta mimi hapa. Naenda kutangaza, wakanifunga mba na mdomo, atangaza vizuri sasa. Msukule mba, haya kiko wapi sasa hivi?
Kwa hapo umewafundisha pia watu.
Sana sana sana. Umbe sio mzuri.
Kwa watu wako karibu vipi ambao wameitazama hii season, wanakwambia nini wanaotazama hii season?
Kwa watu wa karibu yani kwanza mama wangu mdogo kuna siku aliniambia, wewe unajua mama fulani anakuambia kwamba vile unavyo act vile msukule unatumia kwenye ulimwengu wa kiroho wewe. Usifanye vile, acha. Kwa nini unakubali kwanza? Usiact vile bwana. Ina maana kwani mtu mwingine wa kuactivia hajamuona mpaka amekupa hiyo sini? Nikamwambia ah, mimi mwenyewe tu nimependa kwanza hivyo. Hivi unafanya vile na kulipa shilingi ngapi? Nikamwambia hiyo ni siri ya kambi. Ushaona, siwezi kwamba kukwambia tu kwamba nalipwa laki, milioni. Na wewe labda ukitamani ukiingia, sitaki. Najua utatupunguzia hela yetu. Kwa baki huko huko sitaki.
Ndio.
Mimi alipo shilingi ngapi ni siri yangu mimi na yule ambaye anayeandaa.
Na yeye.
Na pia kuhusu huo nani ambao mimi na huo husika ambao nimefanya mimi kama vile msukule. Ni husika ambao kwanza mwenyewe nimeupenda alafu nauweza vile vile hivyo. Mimi hauniletei madhara yoyote yale. Ingawa wenyewe wananiambia eti kwamba ulimwengu wa kiroho unatumika. Mbona mimi tunaona kawaida hivyo eh. Kawaida tu bwana.
Kwa wanakwambia mama mdogo
Mamangu mdogo na rafiki yake wananiambia anatumia kwenye ulimwengu wa kiroho.
mlokole wewe.
Mlokole.
Marafiki nao vipi mtaani, majirani?
Marafiki ingawa sitangazagi sana kama naigiza, ila wenyewe wanaona kwa sababu haya mambo yapo kwenye social media.
Au wakiona sura ya kule na huku tofauti, wanaona sura mbili tofauti.
Mara nakumbuka kuna rafiki mmoja ananiambia, "Wewe Halima unaigiza? Sasa mbona sura yako ipo vile? Unaigiza kama msukule." Nikamwambia amna. Kwa nini mimi ndo mimi? Si ndo wewe kabisa na ile nguo yako ile tulivaa kwenye harusi ya mtu fulani wewe. Nikamwambia ah bwana sio mimi ule. Kwa nini unaona mimi kweli? Halima ndo wewe bwana, afu umenyoa bonge la pawa. Nikamwambia ndo nini vile? Nikamwambia hamna bwana, kweli naigiza, lakini ninavyokuwa mule vile na huku si tofauti bwana, anakuwa tu vile kawaida bwana. Akaniambia basi sawa, tutakusupport ili ufike mbali. Nikamwambia basi jamani, asanteni.
Neno moja la mwisho na kipi cha kuambia hasa hasa watu ambao wanaifuatilia season hii ya Kipesile, lakini pia hata wale ambao wanatazama hii interview lakini bado hawajaitazama.
Mimi ninachowaambia wafuatilie kazi zetu. Kwanza inakuja moto sana na inakwendea, yani inazidi kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo wasikose kusubscribe, kulike na kucomment pia, kwa sababu mambo ni mazuri yanakuja, wanasemaga yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo wasiache kuangalia jamani, movie zetu nzuri sana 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 sana.
Bwana, movie nzuri. Halima anamaliza kwa kusema hivyo. Ni Kipesile season, moja kati ya season ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri, na pale YouTube ukienda utaandika Adel Master utaipata hiyo season kupitia katika YouTube hiyo. Huu ni Halima ambaye alitolewa Msukule. Niko naye Msukule, niko naye leo. Bwana, shukrani sana. Shukrani Halima.
Asante, asante.
Asante.